Umemisi uchawa wako kwa kiwango gani tangu umekuwa mheshimiwa mbunge?
Kwanza sijaacha. Kwa hiyo hakuna chochote nilichokimisi. Zaidi nimebadilisha. Nimebadilisha mfumo wa kuwa mpambe.
Okay.
Yes, kwa sababu chawa nilikubali hili neno chawa linivae kwa sababu watu walilitumia kama adhabu ya kunichapa nayo.
Kama udhalilisha.
Kwamba huyu si chawa tu, huyu si chawa tu. Nikasema okay. Kuanzia leo sasa mimi ni chawa. Ina ubaya gani? Ina ubaya gani?
Kwa hiyo saizi bado unaendelea na uchawa?
Yes, lakini katika level
Uchawa Pro Max.
Yes, mimi sasa hivi ni chawa wa wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Ni chawa wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana niko hapa naweza kujibu maswali yote yanakuhusu chama changu, kwa sababu ni chama ambacho kimenipa bendera, nikaipeperusha vyema na nikawa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo wala usihofu, kama una swali lolote gumu na rahisi, niko hapa. Namuonaga Haji, mnampiga piga maneno kidogo, niko hapa sasa, chawa wa mama.
Ngoja kwanza, hapo umezungumza wewe ni chawa wa watu wa Kigoma mjini.
Yes.
Chawa wa Chawa wa Diamond umeuacha?
Chama cha Mapinduzi, yes. Diamond Platnumz ni baba yangu. Amevuka level ya mimi kuwa chawa wake.
Ambaye wewe ndio unamfuatia Tiffah au Tiffah anakufuatia wewe?
Hapa kuna mgogoro kati yangu mimi na Madangote, hawataki niingie kwenye ulisi. Hawataki niingie kwenye mfumo kwa sababu mbona kama unajisogeza sogeza isije kawa kweli. Lakini kiuhalisia Diamond anapewa nafasi ya ubaba kwa sababu alinilea na anakuwa baba mlezi. Ni kazi sana kumlea Baba Levo, kuhakikisha anakula yeye na watoto wake. Maana mimi sasa hivi naenda kupata watoto 6 sasa hivi.